Panaitwaje? Kisima, kuna kisima alafu kuna yote huko nilipitia mzee wangu.
Churo.
Watu wa Samburu ni watu wazuri, wanapenda amani, si ni kweli? Hata wewe naona pana ni mtu mtulivu uliyetulia, unapenda amani. Sasa mzee wangu, hebu songa kidogo, unajua nikikaa hapa inapiga kelele. Songa hapa karibu na mimi. Njoo kidogo dakika moja, karibu na mimi hapa. Songea kidogo karibu na mimi hapa. Sasa mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi yangu nataka nikupe kwa maana nimeona wewe ni mtu kidogo unaelewa mambo ya Mungu, si ni kweli? Hebu nikuulize. Nyumbani pengine Mungu amekubariki, umejali uko na mke mmoja ama uko na wake wangapi? Unaona sisi tunaruhusiwa kuwa mpaka tatu nne. Wewe unaruhusiwa kwa kuongeza nyingine? Asante. Sasa kwa mfano uko na watoto wawili nyumbani, umetoka kazini jioni, unaweza kuletea mmoja kitu ama kitu kama mfano switi, ukaletea mmoja ukamwacha mwingine. Unafanyaje kama mzee? Ubarikiwe. Sasa naona mimi umenisalimia na tumekuja na ndugu yangu, pacha wangu, ndugu yangu mdogo wangu, unaona? Japokuwa ukimuona utafikiri ni mkubwa wangu. Sasa unaponisalimia mimi namna hii na yeye hujamsalimia, anaona mbaya sana. Si unaona, unamuona huyu? Huyu.
Mimi hapa.
Msalimie kidogo, anaonaga mbaya sana huyu. Alafu nimpe zawadi yangu.
Lazima mpe zawadi kabisa.
Asije akaona vibaya bana.
Karibu ndugu, karibu.
Karibu nikupe zawadi yangu uende nayo ndugu yangu. Karibu. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu. Asante. Hebu Wakristo wa kweli, tumesema Wakristo wa kweli wangapi? Hawapo. Mpatie ndugu yangu nimsalimie. Ndugu, chukua kipaza sauti usiogope. Unasema unaitwa nani? Philip Shameji. Mimi naitwa Abubakar Koech. Unaona? Na nimekuona wewe ni mtu mpole, mtu mtaratibu. Nikaona nikukaribisha hapo kidogo tuzungumze mambo mawili matatu. Kwa hivyo naomba utoe dakika yako 5 tu, usiwe na wasiwasi. Sisi Waislamu ni watu wa amani. Na ndio unaona hata ukipita hapa Isiolo unaona ni amani tupu, si kweli? Tena Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani. Wewe umefunga? Haujafunga. Kwa nini hujafunga? Oh, kumbe Waislamu peke yao ndio wanafunga, si ndio? Asante. Sasa Biblia, unaamini Biblia? Hebu sikia Biblia inavyosema, mpatie huyo. Saidi Yeremia 36:9.
Abubakar, Yeremia 36:9.
Ndio.
Inasema hivi Yeremia 36
Inasemaje? Mstari wake wa 9.
Mstari wake wa 9. Inasema 9. 36:9. Wawezaje basi?
Yeremia 36:9 ita
Oh, Yeremia, nimeenda zamani kwingine. 36:9.
Nakuelewa sana.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa hakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Ndiyo. Mpatie. Katika mwezi wa nini? Mwezi wa kenda. Kenda ni mwezi wa 9. Waislamu tunafunga mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Sasa hivi pengine tuko katika mwezi wa 3 kama sikosei katika kalenda ya Kirumi. Lakini Waislamu tuko katika mwezi wa 9, unaitwa mwezi wa Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? Teremka mwezi wa kenda kuliko na nini?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe mwezi wa 9 Waisraeli walipiga mbiu ya kufanyaje? Ya kufunga. Sawa sawa ndugu yangu. Hiyo ni Biblia. Na Waislamu nao kazi ilipigwa juzi, tumepiga mbiu ya kufunga. Sasa hivi tunaendelea kumaliza maliza saumu. Tuko karibu takriban 14 hivi. Wale ambao kwamba walikuwa wakisema kuna ulcers, wako na gas, sasa hivi unaona watakuwa wamekosa mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu, Waislamu wanafunga mwezi gani? Mwezi wa 9. Sasa Yesu anataka pia wewe ufunge. Mathayo 6:16. Yesu anataka ufunge.
Mathayo 6:16.
Ndiyo. Ndio Waislamu wote wanafunga, hakuna tajiri, hakuna maskini. Wote ni equal.
6 inasema tena, mfungapo msiwe kama wanafiki.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Namuona shekhe wangu kule. Yesu anasema tena mfungapo msiwe kama nini? Nazungumza na mtu kule anakwenda. Unaona? Yesu anasema tena mfungapo msiwe kama nini? Kumbe Yesu anajua watu wanaonekana wafanya nini?
Wafunge. Na wewe hujafanya nini? Wewe hujafunga eh? Asante. Lakini wewe unakaa kama umefunga, mimi nakaa kama sijafunga. Hebu maliza Saidi, teremka.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
Ndiyo. Yaani wewe ukiwa umefunga usikunje uso sana yani eh? Ehe. Endelea.
maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndiyo. Ndiyo. Utapata mtu mdomo umeparara kweli kweli. Anasema saumu kali leo na pengine hata hajafunga. Ndio Mwenyezi Mungu akasema saumu li wa ana ajizi bi, au sivyo shehe nani? Yaani Mungu akasema ya kwamba saumu ni yake yeye na yeye ndiye atakayelipa. Yaani mtu aliyefunga hakuna anamjua, ni Mungu peke yake. Tunaweza kaa hapa sisi wote na kumbe kuna wengine hawajafunga. Sasa Mungu anasema, Yesu anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye nyuso za kukunjamana. Teremka.
Bali wewe ufungapo
Bali wewe ukiwafunga ndugu yangu
jipake mafuta kichwani.
mpe. Yesu anasema wewe ukifunga ujipake nini? Mafuta kichwani, yani ung'are, yani ukae smart. Teremka.
Inasema unawe uso ili usionekane na watu kuwa unafunga, ili Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Ehe. Unawe uso. Endelea. Ehe. Mpe. Kumbe pia Wakristo wanatakana wafanye nini? Tumia mic vizuri. Wafanye nini? Asante. Na kumbe nyinyi hamfungi, wanaofunga ni kina nani? Ndugu yangu, wanaofunga ni kina nani? Wanafunga, si unaona? Sasa mimi najua wewe unashangaa kwa nini Yesu alifunga siku 40, Waislamu wanafunga mpaka jioni. Kuna mtu mmoja kule Naro Moru ananiambia, nyinyi Waislamu hamfungi, mmebadilisha masaa ya kula, mnakula usiku badala ya mchana. Sasa nikamwambia na wewe bwana usifanye hivyo. Anasema mimi nijiumize na njaa. Sasa kumbe inawezekana mwanadamu anatakana yeye afunge, lakini kufunga wakati gani mpaka wakati gani? Waamuzi 20:26 nikukaribisha Saidi. Teremka.
Waamuzi 20:26.
Ndio. Waislamu wanafunga katika yani kabla ya kupambazuka, yani kabla ya kupambazuka Waislamu wanakula suhur ama daku. Na sisi tukule daku chakula nyingi, upike sima, upike na mboga. Unaweza kula tende na maji peke yake tu na ukashinda vizuri. Kama Saidi alivyokula tende na nini? Na maji.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Ndio. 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 Hata mpe mzee wangu. Kumbe watu wanafunga kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Jioni. Na ndio Yesu akasema pia nyinyi mfanye nini? Funge. Unaogopa kufunga? Sasa sisi Waislamu tunafunga. Unaona? Umeelewa somo hilo kwa ufupi? Umeelewa? Asante. Una swali watu ungependa kuuliza Waislamu kabla sijakuja mbele? Au una swali? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu inshallah. Barakallahu fikum. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Sijaona Mkristo hata mmoja. Hata ndugu yangu naye amesilimu. Mashaallah. Sasa hivi njoo msalimie kidogo. Njoo msalimie rafiki yako kidogo hapo. Msalimie kidogo hapo alafu tuone namna gani. Sasa kabisa.
Haya, ndugu, hebu chukua maiki hapo. Mpe rafiki yangu maiki, microphone. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Changamka, wewe ni mwanaume, sema iwe nawe, si ndio? Hata pepo akisikia sauti anatoroka, si ni kweli? Ndugu, hebu nikumbushe jina. Kuna watu wengine wameingia saa hii hawajajua wewe unaitwa nani. Mimi kwanza naitwa Saidi, wewe unaitwa nani? Nani? Philippian. Haya, Filipo. Haya, asante Filipo. Wewe ni Muislamu? Ala, wewe ni Mkristo, si ni kweli? Ni Mkristo wa kanisa gani? KAG, PAG, Kaboronokia, KAA, PPA, PPO. Wewe ni wa gani? Nisiende sana. Wewe ni wa kanisa gani? Mwalimu. Katoliki. Ala, kumbe wewe ni Mkatoliki. Asante sana.
Na unamjua Bwana Yesu? Unamjua Yesu kabisa, si ni kweli? Unamjua Yesu? Hebu nione Waislamu wangapi wamefika.
Anasema nashangaa, kumbe alikuwa anamuita, kumbe kuja kuhojiwa.
Hatukuhoji, tunafundishana.
Nimesema
Hapana. Unamjua Bwana Yesu? Unamjua kabisa? Hebu kwa haraka haraka, kwa sababu uko na haraka. Mwalimu alikwambia atakupatia zawadi.
naam.
Ukipewa zawadi ya Yesu utachukua? Mwalimu, Luka 3:11.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili mpe ndugu yangu.
mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Rafiki, mimi na wewe nani aliyevaa kanzu? Asanti. Na Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi? Ngapi? Mimi niko na zaidi ya mbili. Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi? Asanti sana. Watu wakikuona umevaa kanzu leo, rafiki, watu wakikuona umevaa kanzu kama Yesu alivyosema, watu watasema umekuwa dini gani? Rafiki, hapo imekuwa ngumu. Watu wakiona umevaa kanzu, zawadi ya Yesu, watu watasema umekuwa dini gani? Muislamu. Kumbe Yesu anataka uwe nani? Muislamu. Tena kuna kitu nataka nikufundishe. Kwanza leo nataka uwe ukifunga kama vile Bwana Yesu anasema. Sawa? Maana ukifunga utakuwa na haya. Mwalimu 17 Mathayo 21. 17:21.
17:21 Mathayo inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Hebu sikiliza hiki kisa cha Bwana Yesu. Endelea mwalimu.
Lakini namna hii,
Hebu anza hapo mwanzo 20 ama 19.
acha nianze hapa.
Ehe.
Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia, anza juu tena mwalimu.
Nianze juu. Kisha wale wanafunzi
Kisha wanafunzi wa Bwana Yesu
wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
wakamwambia Yesu kwa faragha wakasema,
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
yaani kuna siku wanafunzi wa Bwana Yesu walienda kumtoa mtu pepo, yaani mtu alikuwa ameingiwa na jini, wakaenda mara ya kwanza, mara ya pili, pepo hatoki. Wakamkimbilia Bwana Yesu, wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi tumejaribu kumtoa pepo lakini hatukuweza? Endelea mwalimu.
Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amin amin nawaambia,
Kwa maana amin amin nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje cha haradali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule.
mpatie rafiki na ushikilie andiko. Rafiki, Yesu anawafundisha wanafunzi wake baada ya wanafunzi kushindwa kutoa nini? Kutoa mapepo, sawa. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa sababu ya upungufu wa nini? Ina maana wanafunzi wa Bwana Yesu walikuwa wamepungukiwa na nini? Na imani, si ni kweli? Yesu akawaambia, endelea mwalimu. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika? Waislamu wangapi wamefika? Unajua pale nataka mtu amechangamka. Naomba Waislamu pande hii. Asanti sana. Pande hii Waislamu, pande hii Waislamu, mashallah. Tuko mko wengi sana. Waislamu pande hii. Asanti sana. Pande hii Waislamu, ndugu. Wewe anaangalia habari ya leo. Uko poa? Hebu naomba unisalimie mramme. Kuga atere. Au siende, akaa hapo hapo. Asome mwalimu andiko.
Inasema, kwa maana amin amin nawaambia,
Kwa maana amina amina waambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtawaambia mlima huu ondoka uende kule,
mtaambia mlima huu ondoka mwende kule, nao utaondoka, wala.
na utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Asante sana ndugu, unaitwa nani? Haleluya, asante sana. Unaitwa Pastor? Pastor nani? Mario. Mario. Asante. Haya, asante sana. Haya, karibu sana. Haya.
Karibu Pastor Mario.
Pastor Mario. Pita tu sana.
Keti hapo sikize.
Sikiza tu hapo Pastor. Haya.
Mwalimu, hebu endelea. Unajua natafuta, kuna mtu natafuta. Endelea.
Inasema kwa maana amin amin nawaambia,
Kwa maana amina amina nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje cha haradali,
Yesu anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtawaambia mlima huu uondoke
mtaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, na utafanya nini?
uende kule, utaondoka, wala halitakuweko neno lisowezekana kwenu.
Endelea. Wala hakutakuwa na neno gumu kwenu.
Lakini namna hii
Lakini namna hii bila imani haitoki ila kwa kusali.
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Mpe rafiki. Rafiki, kumbe watu wanaweza kutoa pepo ni wale watu wanaswali na kufanya nini? Wanaswali na kufanya nini? Watu gani wao wanaswali? Waislamu ama Wakristo? Waislamu. Hapo imekuwa ngumu. Na watu gani wao wanafunga? Rafiki, watu gani wao wanafunga? Ina maana Waislamu ndio wako na imani ya nini? Sema ya kweli. Wako na imani ya nini? Ya kweli, si ndio? Sasa rafiki, kuna kitu Bwana Yesu anasema. Mwalimu, nifungulie Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba. Mpe rafiki. Rafiki, kumbe Yesu anasema yeye ndiye nini? Ndiye njia, sawa, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa nani bila kupitia njia ya nani? Ina maana mimi na wewe mpaka tumfuate nani? Yesu, tupate uzima wa milele. Tupate uzima wa milele, si ni kweli? Bado hebu nione Waislamu tena. Nimkaribishe Abdul Qadir kwa dakika 10 peke yake naye aongee. Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie ndugu yangu. Asante sana, ubarikiwe sana. Haya, Ustadh Abubakar au Ustadhi Abdul Qadir kwa dakika 10 inshallah uzungumze mawili matatu. Dakika 10 Ustadh Abubakar, Abdul Qadir. Nichukue video sawa. Haya. Haya. Sawa kabisa. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 3:19. Haya, sawa.
Swali langu ni hili.
Mwashe Mexa hii.
Katika hiyo Mathayo 24 mstari wa 9
Ndio.
wa 10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Ndio.
9 inasema, wakati huo watasaliti ninyi nyote mpaka dhiki yenu, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina yangu.
Mpate dhiki na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Kuna wale ambao si wa Kristu ambao watakuja kuonesha njia ati wa Kristu ni mbaya, wasifuate njia ya Kristu. Ndiposa maandiko inasema hivyo.
Ndio dada yangu, hakuna Muislamu yote anasema Kristo ni mbaya.
Sisemi ni nyinyi.
Anasema mfano. Sasa hapo nikuulize, nyinyi wa Kristo mnafanya miujiza?
Ndio, ndio.
Mnatoa pepo? Hebu sikia Yesu anasemaje, 7:21 Yohana, 7:21 Mathayo. Saidi changamka. 7:21 Mathayo ndugu yangu.
7:21. 7:21 Mathayo.
Inasemaje?
7:21 Mathayo. Inasema hivi 7:21.
Inasema
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Endelea. Teremka.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu.
Mpe. Kumbe wale wanaofanya miujiza ni Waislamu.
Ni Wakristo, sikatai.
Yesu anasema siku ya mwisho ataambiaje Wakristo?
Unajua ni Wakristo wale pretenders, the hypocrite.
Kumbe hao Wakristo wanatenda nini?
Unajua ni kama vile kuna Muislamu amesimama timamu, amesimamia dini yake.
Ndiyo.
Na huyo Muislamu anaona makosa ni makosa ama hataki kutenda dhambi.
Ndiyo.
Si ni kweli?
Kweli.
Pia hivyo hivyo kuna Wakristo, sikatai. Hao ndio maandiko yanasema hao wataambiwa mnaondokeni kwa.
Hao watakaoambia ondokeni kwangu wanafanya nini?
Those are hypocrites.
Wanafanya nini?
Ni wale wanasema na si nilitoa pepo kwa jina lako.
Sasa kumbe hao wanaotoa pepo ni kina nani?
Ni Wakristo.
Kumbe Yesu hao Wakristo sasa atasema afanye nini?
Ni wao nielewi. Nasema ni kama nimepeana mfano na Islamu. Kuna yule Muislamu amesimamia dini yake.
Ndiyo.
Anaona kutenda dhambi ni makosa. Na pia kuna Mkristo naye yule amesimama imara.
Sasa hebu nikuulize. Ningependa kuuliza, lakini kabla sijakuuliza, kwa maana kuna mwalimu wangu hapa. Wacha kidogo, hebu Saidi. Wacha ndio mwalimu ndio kidogo hapo kwa Yesu hapo ana habari zaidi.
Dada, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Dada, mimi nakushangaa kwa nini haufuati Biblia?
Nafuata Biblia.
Una uhakika?
Hakika kabisa.
Hebu nikuchunguze.
Chunguza mimi.
Mwalimu wa Korintho wa kwanza 11:5. Huyu dada huyu ananishangaza. 11:5 wa Korintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11:5. 11:5.
Na dada kesho aje mapema, yuko na sisi hapa tu.
Kesho akuje mapema kabisa. Twende 11:5.
11:5. 11:5 wa Korintho wa kwanza inasema, kwa wale wanasoma haya maandiko matakatifu.
Inasemaje? Dada hafuati Biblia.
Sasa inshallah Sheikh Abdul Qadir kesho njoo mapema pige mada.
Haya, Wakorintho wa kwanza.
Ndio nafuata mwalimu atafuta kitabu hiyo iko mbali.
Haya, najua iko mbali sana.
Unajua hivyo?
Nakuaga mbali hiyo kitabu. Haya.
5:11 Wakorintho wa kwanza anasema hivi, lakini mambo yalivyo
Inasemaje? Lakini mambo yalivyo.
naandikia kwamba
Wakorintho wa kwanza 5:11 ama 11:5.
11:5. Yote nitafutie 11:5. Ama ni wa pili. 11:5 anasema hivi, bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, mpe dada.
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Kumbe ukihutubu mwanamke ama ukihubiri unafanya ufunike nini?
Maandiko yamesema nifunike kichwa.
Na bwana ufuate Biblia hujafunika kichwa.
Wacha nikwambie, Biblia imeandikwa kwa chuno, Proverbs.
Niambie nisikie. Kwa Proverbs.
Inaweza maanisha not the real head that you see.
Yaani kwa fumbo. Sio the real head.
I'm saying it may not be the real head. It is your heart.
Inaongelea roho.
You cover your heart.
Oh, kumbe wewe una roho.
Yeah. Una
Wewe una roho. Yesu yuko ndani yako.
Yuko.
Warumi 10:10 mwalimu kama sijakosea. 10 ngapi? Yesu akiwa ndani yenu 10:8 ama 8:10.
Mose na Warumi.
Warumi 8:10.
Warumi 8:10 inasema hivi,
Warumi 8:10.
Kristo akiwa ndani yenu,
Dada sikiliza, Kristo akiwa ndani yenu
mwili wenu umekufa kwa ajili ya dhambi.
Mpe dada ashakimbia. Dada, hebu mpatie ndugu pande hii. Ndugu amefurahi. Kumbe Kristo akiwa ndani yako umefanya nini?
Hebu turudie.
Sio mimi, ni maandiko.
Ndio.
Kristo akiwa ndani yako umefanya nini?
Hebu soma kwa sababu sikusikia vizuri.
Haya, soma mwalimu.
Tukifunga funga nasema Warumi 8:10.
8:10.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu, Mpe.
mwili wenu umekufa.
Ndugu, Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umefanya nini?
Imekufa.
Wewe Kristo ako ndani yako.
Kwa sababu
Tulia kwanza. Kristo yuko ndani yako.
Kristo iko ndani yangu kabisa.
Kwa hivyo wewe umefanya nini?
Na unapokumbuka pia Biblia
Tulia kwanza, twende pamoja, alafu nakupatia dakika yako.
yeah.
Kwa hivyo wewe umefanya nini kulingana na maandiko?
Vile tu imesema hivyo nimekufa.
Kwa hivyo wewe umekufa, sio?
Hapana, sijakufa mimi.
Takbir. Haya, endelea kidogo, ongea. Kwa masaa imeisha. Ndugu, kesho saa 10 Mungu akijalia, sema insha Allah. Rudia tusema insha Allah.
Sawa.
Ati sawa. Anasema Mungu akipenda.
Kwa Mwenyezi Mungu akipenda.
Kesho saa 10 tunakukaribisha.
Ndio.
Sawa?
Asante.
Saa 10 tunafanya nini? Tunakukaribisha, tutakuwa hapa.
Asante.
Na mada ya kesho, uje umejitayarisha.
Sawa.
Yesu msalabani hakufika. Mada ya kesho, Yesu kufanya nini?
Msalabani hakufika.
Hakufika. Sawa?
Ndio.
Uje umejitayarisha.
Sawa.
Haya, asante. Mpe dada. Dada, na wewe kesho pia tunakukaribisha. Saa ngapi? Saa 10. Uje, mada kesho, Yesu msalabani hakufika. Sawa?
Yeah.
Karibu sana. Allah khair insha Allah.